Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wako na midomo nasema kwamba vile huyu amekaa hivi hatabarikiwa. Kwani baraka zitatoka kwake? Karibu hata niulize, kwani baraka ni za mama yako? Baraka ni za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka ni si za mtu mwingine, ni za nani? Ni za Mungu. Na Mungu akiachilia akisema wacha ziende kwa Lucy, hata Echuku akipita hivi hawezi zuia, zinashuka. Bwana Yesu apewe sifa. Akiachilia yako, hata mganga akijaribu hawezi, yaani zinakuja. Na naye akikukujia, na kuna wakati Mungu hatumani, anakuja mwenyewe mzima mzima. Come on. Na leo mimi nakuombea kwamba Bwana akutembelee mzima mzima, asitumane, akuje mzima mzima, akuje mwenyewe na miguu, atembee akakutembelee in Jesus name. Na mpendwa, ukitembelewa, ukifanya nini? Ukitembelewa. Ukitembelewa na nani? Na Mungu. Naye usimsahau Bwana. Usimsahau nani? Kuna watu ambao nimeombea, wengine wakapata kazi, wengine biashara zao zikapanuka, wengine wakaingia katika ndoa, lakini wakamkimbia Bwana. Hawakuenda mbali, hawakuenda mbali. Naye nakuonya leo hii ama nakueleza, ikiwa Bwana amekutembelea mzima mzima, amen, ushikwapo shikamana, shikamana na huyu Yesu. Yesterday I told you, wakati ile network yangu inakuanga juu. I was networking with other people. I got someone who was a magistrate. I met them yesterday. Na mwingine ni daktari. But they're humble. All the time wanaongea tu wema wa Bwana, wakasema tumejenga prayer center, tumesimama na kazi ya Mungu. Imagine magistrate mwenye alikuwa anafunga watu, naye Mungu amemuita afanye prison ministry au anatembelea wafungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na he's retired. Look at that. You know how much the magistrate is earning? A lot. Lakini baada ya kuretire aliona vema nikaweza kufanya nini? Kumhudumia huyu Mungu. Sembuse sasa na sisi tukibarikiwa tu leo, kesho nataka kuruka. Uache huyu Yesu. Utafika wapi? Hakuna. Bwana asifiwe sifa. Amen. So above all, as I finish, as I conclude, remember, ikiwa Bwana ndiye mchungaji wako, yeye atakulinda, yeye atakupa, yeye atakufuata na baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa Bwana ndiye mchungaji wako wa ukweli, atakulinda, atakupa, atakulisha na mwisho atakufuatisha na baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikiwa if that is the case, pengine kuna baadhi za vitu inatuzuia sisi kupokea hizo baraka, then hizo tunaita ni mizigo. Bwana Yesu apewe sifa. But katika I think Isaiah tukasema tu, alifundisha akasema kwamba cast your burdens unto God for he cares for you. Come on. Cast your burdens unto Jesus for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus for he cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lower, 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 Satan, lower. Cast your burden unto Jesus. Usibebe. Kama alisema imekwisha, kwa nini unaendelea kubeba? Kwa nini unaendelea kubeba? Hakuna haja. Ukiendelea kubeba zitakuozeshea roho yako. Bwana Yesu apewe sifa. Guza rafiki yako, sema neighbor, usibebe tena. Mwachie Bwana. Yale ambayo hauwezi, Bwana anafanya nini? Anaweza. Tusimame juu. Oh, hallelujah. Want us to pray. Nataka tusimame tuombe, oh, ili Bwana aweze kutubariki. Leo hii nasema kwamba Bwana anatubariki, ndiye mchungaji. Want to declare. Sometimes pengine tulikuwa tumewacha maisha zetu zinachungwa na watu wengine, pengine tulikuwa tumetegemea watu wengine watuchunge, lakini leo hii want to declare that the Lord is my shepherd. Wacha yeye akatuchunge leo. Yeye ako na uwezo wa kutuchunga. In Jesus name. Asante. I want to invite the worship team as we just worship in brief that the Lord will be able to help us. Oh, hallelujah. Na katika hiyo hali pia nitatamani niombe pamoja nanyi. Kama kuna mtu pengine ako pale, umesikia kwamba kuna burden ndani ya moyo wake, pengine mgonjwa, anahisi kwamba Nahisi upweke, lakini kuna Bwana ambao ako na uwezo wa kumchunga yeye. Nitamuita hapa mbele ili tuweze kuwa pamoja nao na kwamba Bwana aweze kukusaidia. Ama pengine pia mtu hajaokoka. Usipookoka kwamba Bwana si mchunga wako, na usipochungwa na Bwana wewe utapungukiwa tu na mambo kila wakati. Lakini ukiwa ukitakubali kwamba yeye ndiye mchungaji wako, kwa hakika yeye atakuchunga, then atahakikisha kwamba wewe hautapungukiwa na chochote. In Jesus name. Nimwabudu nani kama sio wewe? Oh, hallelujah.
Sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa
Marisha na Bwana utatutia nguvu. Tutie nguvu e Bwana. Yule ambaye ni mnyonge kwa wakati huu, mkumbuke katika hali zake Bwana. Mtie nguvu Kristo katika unyonge wake katika jina la Yesu Kristo. Katika hiyo hali, kama kuna mtu kule nyuma angependa tu aseme kwamba ningependa kuomba, maana kuna nguvu katika maombi ya pamoja. Kuna nguvu katika madhabahu ya Bwana. Nitakuomba tukuje hapa ili tuweze kuweka imani yetu kwa pamoja. Wakati mwingine peke yako hauwezi, lakini neno la Mungu lasema kwamba je, mtu wa kweli amepatikana na mabaya haweze kuomba? Amekuwa hawezi, aweze kuita viongozi wa kanisa waweze kuomba pamoja naye. Inabainika wazi kwamba maombi yako peke yako hayawezi, lakini unapokuja ili tuweze kuomba kwa pamoja, kuna nguvu za Mungu zitashuka ndani yako na Mungu ataweza kukuweka huru. Kama kunao, basi just request you to take this opportunity, kuchukua nafasi ili ukuje hapa mbele tuweze kuomba pamoja nawe na Bwana ataweza. Kama kunao, asante. Thank you. Just take a step of faith, chukua hatua ya imani, uje hapa ili tuweze kuomba pamoja nawe katika jina la Yesu. Savior, asante. Thank you. Acha tuombe ni kwa ajili ya huyu mtoto. Mungu Baba mwenye enzi, tunakushukuru kwa sababu ya huyu mtoto Savior, tukabidhi mkononi mwako. Kwa muda mrefu Bwana, shetani amemtesa kupitia kwa magonjwa, lakini leo hii tunaweka imani yetu kwa pamoja katika madhabahu hii, maana kuna nguvu kubwa kutoka kwako, na ukasema kwamba tutapata kuwekea wagonjwa mikono na watapokea afya njema. Ninatamka uponyaji ndani ya mtoto huyu, mtakase na kuweza kumweka huru kwa damu yako takatifu, kwamba sasa hivi homa Bwana na mafua inayomsumbua Bwana ikaweze kutoka ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Mfunike mtoto huyu na damu yako takatifu Bwana, mweke huru. Natangaza kwamba kila nguvu za mapepo na magonjwa inayoinuka kinyume chake kwamba hazina mamlaka, bali tunaukemea sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Namweka mtoto huyu huru kwa damu yako takatifu, ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba, amen.
Kufanana na Baba, hakuna kufanana, hakuna kufanana na Yesu, hakuna kufanana. Akisamehe, asamehe kabisa, hakuna kufanana. Akisamehe, asamehe kabisa, hakuna kufanana naye. Akikuponya, kuponya kabisa, hakuna kufanana naye, hakuna kufanana na Yesu, hakuna kufanana naye, hakuna kufanana na Baba, hakuna kufanana naye. Yeye ni mwema Baba, yeye ni mwema, yeye ni mwema, hakuna wa kufanana naye. Yeye atujali Bwana, yeye atujali, yeye atujali, hakuna wa kufanana naye. Yeye kimbilio Yesu, yeye kimbilio, yeye kimbilio, hakuna wa kufanana naye.
Katika hiyo hali ninaomba tu kama unaweza simama, you can just stand, kama unaweza kusimama ili tuweze kuweka imani yetu kwa pamoja, tuweze kufunga kwa maombi. Tuamini na tuombe. Mungu Baba mwenye enzi, tunakushukuru. Tulipoanza Tuliomba uwepo wako ukaanze pamoja nasi. Umekuwa baraka katika vipindi vyote. Na sasa hivi Bwana tumefika tamati. Ombi letu kwamba Bwana baraka zako za kipekee na neema zako kuu zikapate kuwa juu yetu. Mfalme ajabu, ningependa kutamka baraka juu yetu, juu ya mipango ambayo tuko nao katika wiki hii, hata ya training, tukitamka baraka hata ndani ya familia zetu, kazini kwetu, kwamba kuanzia kesho kuna wengine wanaingia kazini. Ni ombi letu kwamba Bwana utazidi kuwa baraka ndani yetu. Ninakushukuru kwa sababu ninajua hata na wale ambao bado ni wagonjwa, ambao pengine hawajakuja hapa na wale ambao wamekuja hapa, tunazidi kudai uponyaji wa kipekee kutoka kwako. Ninakushukuru kwa sababu kuanzia leo utakuwa mlinzi na mchungaji wetu. Wewe ndio kiongozi na tegemeo ndani yetu. Wale ambao mfalme ajabu bado wanatafuta baraka zako za kikazi, za kibiashara, za kimasomo, za ndoa, leo hii Bwana tunaweka imani yetu kwa pamoja kwamba mbingu zako zikafunguke, ukaachilie na kuweza kumimina baraka hizo ndani ya watu wako, ili Bwana akaweze kukutukuza kwa utukufu wa jina lako. Asante, maana sasa hivi naamini kwamba tunapofika tamati Bwana ya ibada hii, tunaomba kwamba neema na baraka zako za kipekee zikapate kuwa juu yetu, tukitamka baraka pia juu ya askari wetu ambao wanaolinda katika sehemu tofauti, na Bwana ukapate kuwa tegemeo na mlinzi juu yao. Asante Bwana kwa sababu najua umetenda, ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba, na kila mmoja aseme amen and amen and amen. So katika hiyo hali tumesema viongozi tutakutana, and I'm told sijui wanakwaya pia wanakutana. So I want to bless you. Are you ready to receive the blessings? Are you ready to receive the blessings? Come on, are you ready to receive the blessings? The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. God bless you so much. Have a blessed week ahead of you. Mungu apate kuwabariki sana.